Msikilizaji wangu ambaye mara nyingi umekuwa ukinifuatilia kupitia chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, huwa nakuletea simulizi mbalimbali za waimbaji na historia na mambo mengine mengi, hususan mambo ya gospel ambayo basi huwa unapata neema au fursa ya kuweza kuyasikia. Kabla sijakupatia habari njema ni kwamba nakuomba subscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili basi usiweze kupitwa na chochote, na usahau pia kulike, kushare na kucomment kwa kile ambacho basi utakuwa umekipenda kupitia channel yangu hii inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Habari ambayo imeshtua wengi ambayo nimepata siku ya leo ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili wa muda mrefu Madam Martha ambaye basi alivuma sana katika nyimbo za Jina Kubwa, Nimekuja na Maua, Habari Njema na nyimbo zingine nyingi, na hapa juzi kati alifanya kolabo nzuri kabisa na mtumishi wa Mungu Chidumule, Cosmas Chidumule, nazungumzia Madam Martha. Sasa ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kwamba kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021 kuanzia majira saa 8 kamili za mchana hadi saa 12 jioni, atakuwa na kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu ambalo litakaloambatana na uzinduzi wa kanisa la Nguvu katika Neno la Mungu, yani Power in the Word of God Center, Tabata Kisukuluru, Maji Chumvi, jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapozungumza ni kwamba Madam Martha pamoja na Simon Habonimana ni watumishi wa Mungu. Maana yake ni kwamba mchungaji Simon Habonimana akishirikiana na mkewe Madam Martha au mchungaji Madam Martha. Na bila shaka siku hapo jana mabango yametembea sana kuhusiana na huduma ambayo mtumishi wa Mungu Madam Martha anaenda kuifungua. Sasa nataka tuanzie hapo, ataeleza hiyo huduma iko vipi na mambo mengi zaidi. Madam Martha, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Habari za Mbeya?
Nzuri, habari za Dar es Salaam?
Nzuri, tunashukuru Mungu kweli.
Hongera. Mtumishi wa Mungu, nimeona posti. Natamani zieleze mwenyewe, sio mimi nieleze, ili wasikilizaji wafahamu nini ambacho kinafata kwa Madam Martha.
Okay, umeona post za
Huduma.
Okay, huduma ya kanisa.
Yes.
Sawa, ni kweli kabisa. Tumeandaa mkutano mkubwa baada ya kukubali wito wa Mungu kwa njia ya kanisa, mimi na mume wangu hapa Dar es Salaam.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka huu ndio tukaamua rasmi lazima tutaanza, na mwezi huu wa 9 tarehe 14, namaanisha Jumanne ijayo mpaka tarehe 19 ambayo ni Jumapili ijayo, tutakuwa na kongamano kubwa sana la neno la Mungu ambalo Jumapili itakuwa linaambatana na uzinduzi wa hili kanisa na sisi kuwekwa wakfu hapa kwa ajili ya kuanza kazi Mungu siku hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwezi huu rasmi ndio tutakuwa tunaanza. Kanisa liko hapa Tabata Kisukuru, hapa ndipo tunapomtumikia Mungu.
Mm. Okay, kanisa inaitwaje mtumishi wa Mungu?
Kanisa inaitwa Nguvu katika Neno la Mungu,
Nguvu katika Neno la Mungu. Kwa Kiingereza tunasemaje?
ni Power in the Word of God.
Sawa. Na wewe ni mama mchungaji, wewe ni mchungaji. Hapo inabidi tuweke sawa hapo.
Ni yote. Mimi ni mama mchungaji na ni mchungaji pia.
Okay, kwa hiyo mchungaji anaitwa nani?
Mimi ni mchungaji na mume wangu anaitwa Simon, ni mchungaji.
Okay. Hii huduma, haya maono ambayo unasema kwamba imechukua round. Tunasema kuitwa na Mungu, unasema kuwa mchungaji ni kazi ngumu sana. Hizo kauli hazijakutisha wakati unajiandaa kuwa mchungaji?
Kama isingekuwa vitisho au hofu binafsi, ingekuwa ni miaka mingi hii kazi tungekuwa tumeshaanza, lakini ile hali ya uhalisia kwamba kazi ya Mungu hususan ya uchungaji ina ugumu, inataka kujitoa kusiko kawaida. Watu wengi wanaweza kaangalia tu kwamba amejisikia tu labda kufanya hiyo kazi, lakini hii kazi sio ya kujisikia. Mtu anaweza kajisikia kuimba, lakini kuchunga ni habari nyingine.
Mm.
Na inahitaji kuwa na moyo mkuu na kujitolea kusiko kwa kawaida.
Mm. Mm.
Lakini uimbaji wakati mwingine tunaenda mahali unapata sadaka, lakini mimi nimejaribu kuona hata wakati tunaanza ujenzi wa kanisa hapa, mimi na baba peke yetu tumetoa pesa nyingi sana ambazo hatukushirikisha watu, tumefanya wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nimezoea mimi nikitoa pesa kwenye uimbaji, wakati albamu itakapotoka nimezoea pesa zinarudi, lakini tangu nimeanza kutoa hizi pesa kwenye ile kanisa sijaona kwamba pengine YouTube itaanza kunilipa.
Okay. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kazi ya kujitolea kupita kawaida, na tena inaomba muda, wakati mwingine inahitaji kuwa na mialiko, na unakuta pengine
Mm. Mm.
Lakini ule uchungu kwamba sasa hapa hiki hakijakaa sawa, inabidi nikate mwaliko au nitume mwimbaji mwingine. Kwa hiyo ni kazi inayotaka moyo wa ziada, na huo moyo wa ziada hauwezi kujiumbia wewe, kwa sababu kama ni huduma inayolipa ni huduma ya uimbaji.
Okay.
Siwezi kusema ya uchungaji hailipi, kwa sababu ni kazi ya Mungu, na Mungu kazi yake huwa ni ya faida, huwa sio ya hasara, na watumishi wa Mungu wengi Mungu huwa anawatunza. Lakini ukisha reality kwa mziki wa uimbaji ambao tulikuwa tunaufanya, namna ambavyo unatoa pesa na zinavyorudi pengine mara mbili hata ya zile, ukaingia kwenye uchungaji unaweza ukahisi ni kazi ya kupoteza. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani, wito wa Mungu ukiwa ndani, unaimba, hela zote za kutoka kwenye uimbaji unaenda kuzimwaga kwenye kanisa. Ni roho ya ziada.
Unamaanisha kwamba mmejenga kanisa au ni hema?
Hata umemjengea Mungu kanisa.
Kanisa limekamilika, limepigiwa kila kitu.
Tuko Tabata, mtu wa Mungu, siku ukifika Tabata karibu.
Imechukua muda gani kujenga hilo kanisa?
Mungu ametutia nguvu tu, nafikiri ndani ya miezi 6, ingawa maandalizi ndio yalikuwa ya muda mrefu, lakini miezi nafikiri 5 kanisa likawa limeshaisha.
Okay. Kwa maana kwamba bado hamjaanza kusali ndo tarehe 14 mnaanza rasmi katika ile kongamano.
Tarehe 14 Jumapili hii tutaanza ibada hapa, lakini sana itakuwa ni ya maombi ambayo tumeanza muda mrefu, lakini ibada kamili itaanza siku ya Jumanne.
Okay, Madam Martha, inaonekana njia ya uimbaji ni kukupitisha kwa mchungaji. Tunaona watu waimbaji wengi kwa sasa ni wachungaji. Ni moja ya njia au kila mtu anakuwa anaitwa kwa staili yake?
Mimi nafikiri sijui kama ni njia, siwezi kuwa na uthibitisho kwa sababu wapo waimbaji ambao mpaka wanakufa walibakia kuwa waimbaji, lakini wapo ambao ndio njiani Mungu akawaita, yani kwamba final yao inaishia kuchunga. Mimi kama ungeniuliza miaka kadhaa kama 3 4 iliyopita, kwa sababu wito ndani ulikuwa, ila ni kitu ambacho nilikuwa sitaki mtu aniambie, lakini mara nyingi nikienda kwenye huduma kuna mambo nilikuwa nakutana nayo mpaka kuna wakati kakangu Buna alikuwa ananiambia hivi, unadhani hawa watu wanaokufuata wakati yani niko lodge watu nagongewa na yule naomba maombi, anakuja kujieleza, mimi ni mwimbaji hapa tumealikwa pana mhubiri, kwani hawaendi kwa mhubiri? Kwa hiyo nilikuwa nakutana na vitu vya ajabu ambavyo nilikuwa nashindwa kuelewa, watu wanaona nini ndani yangu, kwa nini mimi tunaenda sehemu na mwimbaji mwenzangu, lakini lodge watu wanajipanga kunitafuta wanne, mtu anakuja kunielezea matatizo. Katika nyimbo zangu watu wengi sana wameokoka ambao anakufuatilia mpaka ajue nyumbani kwako na uhakikishe kwamba unamchunga na unamlea. Hao watoto ninao wengi, ninao hapo Mbeya, ninao Dar es Salaam. Kwa hiyo hii huduma ilikuwa ila mimi nilikuwa ni kama naikataa kwa maslahi ya kutaka kuimba. Kwa sababu naona nikiingia kwenye kazi hii uimbaji wangu sijui kama nitaweza kushika mawili na yote akaenda. Lakini nimefika mahali ni kunyanyua mikono na kusema muda umekwisha, sijui kesho yangu, na hiki kitu ambacho Mungu amekiweka ndani lazima kitoke, kifanye kazi kwa watu.
Okay. Kongamano hilo ambalo nimeona pia waimbaji wote tuseme wakubwa au ambao wanafahamika watakuwepo pia. Nimeona pia wachungaji ambao ni waimbaji wengi wataweza kuhudumu, kwamba watahudumu kwa pamoja, watakuwa na tofautiana.
Watakuwa wanatofautiana, sasa kila mwimbaji ana ratiba yake, lakini wote watakuwepo wiki nzima. Kwa hiyo mwingine kama atakuja leo, tutawapishanisha kwa ajili nafasi ziweze kuwa nzuri za kila mwimbaji kuhudumu. Kuna waimbaji wataanza Jumanne, kuna watakaoendelea Jumatano mpaka siku ya Jumapili.
Okay, nadhani baada ya Dar es Salaam naweza kufungua matawi au mtajikita kwanza Dar es Salaam kabla kuelekea mikoani katika huduma yenu.
Kwa sasa ni mapema kusema, lakini tunaitamani kazi ya Mungu kwa upana, kwa kadri atakavyotutuma, ya sababu ni kazi ya kwake, sio ya kwetu. Sisi tutakufa, tutaziacha. Na kama ni hayo makanisa tutapanda, tutakufa, tumeyaacha. Kwa hiyo tunachotamani tu kwamba Mungu atutumie, na tuko tayari kutumika kwa pesa, kwa nguvu, maarifa, kwa akili, vyovyote vile, ni mradi watu wavunwe, waingie kanisani, na ikiwezekana wafundishwe na watulie wakamwone Mungu.
Najua unapokuwa unaanza huduma, mtumishi wa Mungu, kuna vitu lazima utabadilisha kidogo. Ratiba zako za kuhudumu nje sasa, mialiko lazima utaipunguza ili uweze kulea kama mama mchungaji pale kanisani, ili kuwajenga watu wako mapema, au inakuwa vipi?
Kwa muda huu nitahitaji kuwa na muda. Kwa mfano huduma za mikoani nitaanza mwakani. Kwa hiyo kwa muda huu nitakuwepo hapa kwa huduma labda kama ni hapo Morogoro, ni Dar es Salaam, sehemu za karibu Dodoma, naweza nikahudumu siku moja na nikageuka, hiyo nitafanya. Lakini kwa huduma za mikoa ya mbali kidogo Yenye wiki nzima itaanza mwakani. Huduma itaendelea kwa sababu tuko wawili hapa, baba yupo, mimi nitakuwepo na tena nitatoka, ili huduma zote ziweze kwenda. Wanaohitaji kuhudumiwa kwa uimbaji kwenye mikutano au pia wasipotee. Wanaona mimi nikiwepo, kuna watu watatu wawili watakuja, lazima nifanye hiyo kazi.
Okay, nimefurahi sana msikilizaji, bila shaka umemsikia Madam Martha ambaye amefungua kanisa ambalo linapatikana Tabata Kisukuru Maji Chumvi. Bila shaka yeye na mume wake Simon. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Madam Martha. Ameeleza kwamba yeye na mume wake atakuwa kama mama mchungaji, lakini pia kwa upande mwingine atakuwa mchungaji pia. So natamani ambao mko Dar es Salaam na ndugu na jamaa na marafiki, waambie kwamba mtumishi wa Mungu amefungua huduma pale Tabata Kisukuluru, aweze kufika pale kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 19 ndio itakuwa wanazindua rasmi na weka wakifu kama kuwa mchungaji pamoja na mewe Simon. Tunaamini kwamba Mungu ameweka kitu cha tofauti, kaongeza kingine. Kwa hiyo naamini kuanzia mwakani Madam Martha atakuwa anaalika kama mwimbaji na mhubiri. Sitakuwa hivyo mtumishi wa Mungu sasa.
Inawezekana kabisa.
Okay, kitu gani ambacho tamani niambie wasikilizaji ambacho labda sijakuuliza, ungeeleza kwa kinagaubaga kabisa?
Mimi niseme tu nawapenda, lakini wakaribishe kwa wale ambao wako Mbeya na wanafanya biashara Dar es Salaam au huwa wanakuja kuja wanarudi za huku, basi wasiache kunitembelea. Nitakuachia namba zangu za simu ili kwamba pengine mtu anaweza kahitaji kunipigia anakuja huku. Kwa mfano nimepata watu wageni ambao watakuja kufunga mizigo huku hiyo wiki ya mkutano, na wamenitaarifu kwamba watakuja waabudu kwanza, ndipo Jumatatu waweze kuondoka. Kwa hiyo wewe ni mtu wa Mbeya, unafanya shughuli za Dar es Salaam, ukifika usiache kuja kanisani, walau hata tusalimiane, upafahamu, tuombeane, sapoti kazi ya Mungu ikiwezekana, na wewe pia tukuombee ndipo uondoke. Kwa hiyo kwa wewe uliyeko Dar es Salaam nikukaribisha, au uliyeko Mbeya na unafanya ruti za Dar es Salaam au una ndugu, usiache kumwalika, na nimekukaribisha sana. Namba zangu za simu nitakuachia hapo Manyanya, utaweza kuzitaja.
Okay.
Kama nilivyokuambia jana, nimepata zaidi ya waimbaji wanatoka Sumbawanga, wengine wanatoka wapi, tutakuja na nimeshafanya nafasi kwa ajili yao kwamba wakifika wageni wafanye kutusalimia na wahudumiwe, alafu Jumatatu ndipo watarudi Mbeya. Kwa hiyo kwa mwingine ambaye atahitaji hivyo pia utampatia namba yangu kwa ajili ya huduma ya Mungu izidi kwenda mbele.
Okay. Asante zaidi. Unaweza pia ukaitaja ile ambayo inatembea kwenye bango au ya kwako.
Mipango ndio hiyo ambayo natumia kwa sasa kwa ajili ya kupokea wageni, ingawa naweza nikahitaja pia kama inawezekana.
Itaje pia itakuwa vizuri.
Namba ni 077
077 79
79 68
68
997,
997. Naomba irudie kwa makini mtumishi.
07 77 96 89
07 77 96 89
97.
97. Ubarikiwe sana Madam Martha pamoja na mchungaji Simon. Mungu abariki kwa pamoja. Tunaamini kazi ya kulea kanisa ni ngumu, lakini Mungu kama ambavyo ameanza na nyinyi, na maana kwamba hawezi kuacha kamwe.
Amen. Amen. Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Asante sana. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kulike, kushare na kucomment ili usiweze kupitwa na chochote ambacho basi kitakuwa kinahusu mambo haya ya habari za gospel na vitu vingine vingi, simulizi na mambo mengine mengi. Kumbuka kwamba sijakuletea simulizi muda, lakini nadhani next week, wiki lijalo tutakuja na simulizi nzuri kabisa. Mwimbaji nani, story ya nani unataka kuifahamu, basi kaa katika channel yangu ya Manyanya Zakaria, itakuwa ni vizuri.